Uku kwezi kw'abakenyezi irya tariki igeze tuzogenda duhimbaze nyene turyoherwe, kandi urazi ko ari umunsi wacu, abashingantahe bategerezwa kubitwubahiriza.
Leo ni
Tuja hejuru no kubera ari umunsi w'iwacu nyene, nico gituma turyoherwa natwe batureke tunezerwe. Ariko urumva sinabironkeye umwanya kuko maze igihe gito ngaha muri iki gihugu.
Kuwa sawa ni kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao wanataka kuwakanyaga sana wanawake, ndio maana tunasema haki sawa, kwa sababu tuoneshe umuhimu wetu. Maana kuna wengine hawajui umuhimu wa mwanamke, anajua tu yuko hapo aikae apike afanye nini, habari naishi hapo, wakati kuna mambo mengi mengi sana tunaweza tukafanya akafanya tukasonga mbele zaidi. So tunaomba haki sawa ili tuoneshe umuhimu wetu sana sana. Hapana, kwanza ni ushauri sana sana, maana unakuwa unajipanga hata kama hujaolewa, unakuwa unajipanga, unajua nikifika kwenye ujumba nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. So ni vizuri sana kuongea na wamama, inasaidia. Kwanza kila mtu ana tabia zake, so unaweza ukamshauria mtu huenda abadilike, huenda asibadilike, hawezi ukaingia kiundani sana ndani ya maisha yake. Unamshauria akibadilika sawa, kama abadiliki unamwacha alivyo. So ushauri wetu Sana hiyo kusema eti kujipanga mwanaume akuletea orofa, hiyo so maadili mazuri.
kabisa.
Ni kushauriana, labda kushauriana, tujipange hivi, tuwe hivi, tufanye mambo ambayo yatatusaidia baadaye tu. Nimejipanga vizuri sana, maana ni siku ya kuenjoy ya wanawake. So nimejipanga tu vizuri. Wengine mnatoka mnaenda kuenjoy. So hiyo siku lazima mtuachie. Hiyo siku haihusiani na nyinyi. Yeah, labda hata wiki. Labda wiki, siku moja haitoshi. Ndio kwa maana hiyo siku ikifika lazima tuenjoy, lazima tujiachie na lazima mtuelewe. Maana ni siku moja tu.
Yes, kama kawaida ni Mr. T Tambo tena mbele ya mic. Kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo tunajua kwamba tupo kwenye mwezi wa wanawake. Nikisema mwezi wa wanawake namaanisha kwamba katika mwezi wote mzima, mwezi wa tatu, wana tarehe moja ambao niseme labda wanajisimama na kuonekana kwamba wapo juu ya wanaume wote. Lakini siku ya leo ninaye mwanadada ambaye nataka kuzungumza naye kidogo kutokana na tarehe hiyo, tuweze kujua kweli kama hiyo tarehe ni ya kwao, Mungu ndo aliwapa au wenyewe tu ndo walifanya kikao kama kikao cha wanawake wakaamua kujipatia hiyo tarehe. Basi la kufanya usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification ya vipindi vyote. Basi right now acha nikupeleke kwa mwanadada huyu ambaye ni mrembo kupita kiasi, kwamba tarehe 8 tutaona urembo wake zaidi na zaidi kama atatualika. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Umependeza.
Asante.
Kwanza nafurahi kukuona, na la kwanza kabla mbele yote, ili tuweze kuanza kipindi, unaweza kujitambulisha jina lako, itakuwa vizuri zaidi.
Naweza Sylvie. Nadhani inatosha.
Inatosha vipi sasa? Kwani unasema inatosha?
So maana sema eti majina yote yote yote.
Unaitwa Sylvie inatosha.
Hey.
Sylvie inatosha.
No, hilo jina tu la Sylvie linatosha.
Vizuri sana. Kwanza unajishughulisha na shughuli gani? Kawaida tu.
Nauza manguo lakini sawa kwangu namsaidia tu mama.
Vizuri sana. Na kiumbali na hiyo, najua kama wewe ni mwigizaji wa filamu, si ndio? Kwa kutokana na hivyo basi tusiingii sana katika uigizaji kwa sababu siku ya leo washabiki wengi sana, aidha watazamaji wengi sana wa Indundi TV wanataka wapate usemi mdogo kutoka kwa akina dada, akina mama ambao wako wanajiandalia tarehe 8 yao. Vipi wewe umejipangaje kuhusu tarehe 8 ya mwezi wa tatu ambayo ni siku kuu ya wamama?
Nimejipanga vizuri sana maana ni siku ya kuenjoy ya wanawake. So nimejipanga tu vizuri.
Na kama inavyosemekana tarehe 8 ya mwezi wa tatu ni tarehe moja ambayo labda tunaona wanawake mnakuwa juu sana, mnasema kwamba siku hiyo tarehe 8 hamwezi kufanya kazi, kazi zote mmeachia wanaume tarehe 8. Kwa hiyo hizo sheria mlizipangaje na ilikuwa vipi hizo sheria tarehe 8?
Imepangwa tu hivyo basi mwaka mzima. Tuna siku kwanza hata siku moja ilikuwa haitoshi. Ilikuwa haitoshi.
Kwa hiyo ingelikuwa wewe ungelipanga tarehe ngapi?
Yeah, labda hata wiki. Labda wiki, siku moja haitoshi. Ndio kwa maana hiyo siku ikifika lazima tuenjoy, lazima tujiachie na lazima mtuelewe. Maana ni siku moja tu.
Na katika hiyo kuelewa, kwa sababu unajua ukizungumza tuwaelewe ina mambo mengi ndani yamo. Kwa sababu siku hiyo kwanza nyinyi ndio mnatoka out, alafu tukisema kwamba tuite hata mwite hata baba, mnakataa, mnasema ni siku kuu ya kina mama, kwa hiyo tunataka twende sisi wenyewe. Kwa hiyo kule nyinyi wenyewe mnaenda kufanya nini?
Kwani nyinyi wenyewe mkitokaga mnafanyaga nini?
Sisi tunaenda kazini, sisi tunajua tunaenda zetu kazini, tunarudi.
Muda mwingine mnatoka mnaenda kuenjoy. So hiyo siku lazima mtuachie. Hiyo siku haihusiani na nyinyi.
Kabisa. Lakini tunavyojua kwamba duniani kumeumbwa Adamu na Eva. Kwa hiyo sasa mkiwa mkwepo wa Eva tu, kwa hiyo Eva mnasaidiana nini katika kuenjoy kwenu?
Basi siku moja tu tunaongea mambo yanayotuhusu, maombeombea tu ya wanawake, tuna enjoy kula.
Au ndio mnatupangiaga njama zile za kusema bana inatakiwa tujipange hivi ndani ya nyumba, mwanaume akikuletea urofa?
So sana hiyo kusema eti kujipanga mwanaume akuletea urofa, hiyo so maadili mazuri. Ni kushauriana, labda kushauriana, tujipange hivi, tuwe hivi, tufanye mambo ambayo yatatusaidia baadaye tu.
Na ukitazama labda kiundani, kuna wanawake wengi sana ambao wapo kwenye mandoa zao, aidha wasichana tu wapo, lakini tabia zao zinakuwa kama vile tu hata hajaolewa, lakini tabia yake inakuwa tu ya kuwa juu ya mwanaume. Kwa hiyo hiyo inatokana na shauri zenu za nyinyi wanawake mkiwa kwenye maskani zenu pale, mkiwa mnapiga story au inakuwaje?
Kwanza kila mtu ana tabia zake. So unaweza ukamshauria mtu huenda abadilike, huenda asibadilike. Hauwezi ukaingia kiundani sana ndani ya maisha yake. Unamshauria akibadilika sawa, kama abadiliki unamwacha alivyo. So ushauri wetu.
Na alafu ukitazama sasa kiundani labda sijui kwanza wewe ni msichana, si ndio? Ule urafiki labda wa mama na wewe msichana kweli unakuaga kweli ni ukweli kwa sababu ya kukusaidia wewe mbeleni au tu ndio ile kwa sababu ya kuharibu akili ya msichana?
Hapana. Kwanza ni ushauri sana sana. Maana unakuwa unajipanga hata kama hujaolewa, unakuwa unajipanga, unajua nikifika kwenye ujumba nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. So ni vizuri sana kuongea na wamama, inasaidia.
Na ukitazama kwa sababu miaka ya zamani iliyopita, kwa sababu vipo tofauti na hii miaka, kwa sababu hii miaka unakutana wamama mnakuwa na umoja, sijui mnafungua makundi makundi, labda kwa sababu ya maendeleo. Je, ile inakuwa ni kwa sababu tunazoea nyumbani kwetu kulikilimba, mnapenda sana kuvicheza. Inakuwa ni kwa sababu ya hivyo vitu, inakuwa ni kwa sababu ya mafunzo kuelimisha labda wasichana na wakina mama jinsi ya kujishika, inakuwaje?
Sana sana mafunzo na kujua kujisaidiza. Maana mambo ya makirimba na nini ni kwa sababu kujiendeleza, tusikaa kwa kumtegemea na mwanaume sana sana hii mambo ya hela. Ukifanya kirimba yako unakuwa una mtaji wako wewe mwenyewe ambao unakusaidia kesho au kesho yake, ndio hivyo.
Na ili neno la kusema kwamba haki sawa kwa mwanaume na kwa mwanamke, haki sawa, hili neno unalichukuliaje?
Lazima iwe sawa.
Kivipi? Kivipi iwe sawa wakati unajua mwanaume ndo kichwa cha nyumba na yeye ndo anaongoza, yani kila kitu anatakiwa yeye. Alafu ukisema kwamba unacheza kilimba labda kwa sababu kuweza kujisaidia inakuwaje? Sielewi.
Kwa sawa ni kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao wanataka kuwakanyaga sana wanawake. Ndio maana tunasema haki sawa, kwa sababu tuoneshe umuhimu wetu. Maana kuna wengine hawajui umuhimu wa mwanamke, anajua tu yuko hapo aikae apike afanye nini, habari naishi hapo. Wakati kuna mambo mengi mengi sana tunaweza tukafanya akafanya tukasonga mbele zaidi. So tunaomba haki sawa ili tuoneshe umuhimu wetu sana sana. Yeah.
Na ukitazama labda nizungumze, wanawake wa zamani walikuwa wajishughulishi na kazi. Unaona, walikuwa hawajishughulishi na kazi, wao walikuwa zao wanakaa, mwanaume anaenda zake kazini, anaporudi anampokea mume wangu, anamvua viatu. Lakini leo wanawake wengi sana wanakuambia mimi siwezi nikaishi hata nikija kuolewa, siwezi nikaishi bila kutumika. Nataka kujua ni vile vikundi ndio viliwafunza hivyo au tu ni ndio tamaduni tu?
Yeah, vikundi vimetufunza pia na dunia inavyokwenda, lazima na dunia pia itufunze. Maana unaweza ukakaa na mume wako miaka miwili mitatu, kesho kazi kaje kaisha. So maisha yakawa yanazorota. Ila kama umezoea kufanya kazi mwenyewe, unajua naenda nafanya kazi hapa nitapata hela, inasaidia. Sasa ndio maana mwe mnaelewa kwa mwanamke pia anaweza kafanya kazi na kaleta kitu nyumbani. Inasaidia sana hiyo.
Lakini sasa tatizo moja zinazoogopewa ni zile njia, kwa sababu unajua mwanaume akiwa anakupenda alafu ni mwivu na wewe, anaona kwamba ukitoka tu kuna zile njia fulani fulani ambazo labda unaweza ukazipita, alafu zikaja kuwa mbaya katika ndoa yako na zikaja kuleta matunda mabaya. Kwa hiyo kutokana na hilo, hiyo ni fikra wanaume. Kwa hiyo wewe ni kitu gani cha kuwashauria wanaume kama ambao wana fikra kama hizo?
Kwanza mtu akitaka kuchiti anachiti tu. Atoke, asitoke, afanye nini, ni tabia tu ya mtu. Uenda mkakaa uani, kuna watu majirani na nini na nini, unasema eti nakaa na mbana, unapoenda kazini unajua nabaki anafanya nini.
Anabaki na majirani.
Sijasema hivyo. Wewe unakuwa haujui. So ni vizuri kumwacha mtu akawa huru. Maana hauwezi kumchunga mtu, anaichunga mwenyewe. So kwenda au kurudi au kufanya nini, tabia ya mtu ni ya mtu. Unaweza kumchunga na kachiti, na anaweza katoka na sikuchiti.
Vizuri sana. Imani kwamba wanaume ambao mnazidi kufuatilia interview mkiwa na fikra kama hizo inabidi msifute, kwa sababu akiamua kukuchiti hata kama hatumiki anaweza akakuchiti tu. Kisha kuna kitu kingine ambacho tujivunie tarehe 8 ya mwezi wa 3, sawa, ni siku yenu. Lakini kuna kitu kingine hivi, ni kwa nini mwanamke ana uwezo wa kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine alafu yuko na mume wake ndani na akamzaa mtoto hadi mtoto akakua? Kwa hiyo ni siri gani ambayo mnakuaga nayo au ni ugumu gani wa moyo ambao mnao ndani ya moyo yenu ili kuweza kulinda siri hiyo baada ya hata miaka 7 ndio unakuja kumwambia mwanaume huyu mtoto sio wa kwako? Siri gani ambayo mnakuaga nayo?
Hiyo kwanza
Hebu tufunulie kidogo hapo kwa sababu tusije tukadanganywa.
sio eti siri ya mwanamke au ni kuna sababu mpaka mtu yuko ndani akatoka akaenda kuzaa na mtu mwingine. Kuna sababu ambayo mtu mimi naweza kwa sijui, unaona? Na kuweka siri ujauzito na nini na nini ni siri za ndani hizo. Siwezi nikaingilia.
Kivipi na lakini kuna ule ujanja kwa sababu huo ni ujanja ambao mmepewa nyinyi.
No, ujanja hata nyinyi mna ujanja pia. Mna ujanja pia.
Kuzaa nje, sisi siri inatoka mapema.
So hivyo. Hicho siwezi nikakiingilia sana kwa sababu kila mtu ndani ya nyumba yake ana mipangilio yake, ana matatizo yake, so mpaka mtu kaamua kufunga siri. Either anaona nikisema anaweza taka niua, maana wanaume wana wivu moja ajabu sana. Anaweza taka niua akanifanyia kibaya, so anakuwa anaweza kulinda sana hiyo siri.
Basi tuchukulie mfano ikaja kutokea kwako leo umeolewa, baada hapo kinje nje tu kidogo kidogo tu kama vile tarehe 8 ukasema hata nijirushe nikaenjoy. Hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 katoka nje mara moja ukutana na mzee mmoja hivi ana gari yake Vanguard. Sasa ukutana Vanguard, ai gari kali bana. Mara moja ukaingia ndani ya gari hiyo siku mimba. Alafu ukaja kugundua baada ya wiki moja una ujauzito wale mzee. Ala na wewe tayari unaolewa. Kwa hiyo wewe kama wewe una kitu gani unaweza kukifanya?
Kwanza tarehe 8 sio siku ya kwenda kutembea na wanaume.
Asi mfano.
No, no.
Kuenjoy, unajua maana kuenjoy na mambo mengi.
Kuenjoy sisi kwenyewe, yani wanawake tu kwa wanawake kuenjoy.
Wanawake.
Na mimi kivyangu kuolewa, ikifikia siku nafika ndani naolewa, sidhani kama naweza nikamcheat.
Nikasema mfano sasa inakuja kutokea.
Aje tu.
Yani usipotegemea.
No. So hiyo haiwagi eti kitu ambacho hakutegemea, ni mpangilio ndugu yangu. Hawezi ukaenda tu eti nimeshika mimba ya mwanaume mwingine. Kweli ni mpangilio.
Inakuwa ni mpangilio.
So ndani ya fikra zangu hiyo hamna. Hamna.
Bana, mume wa Sylvie, kama unatusikia popote ulipo, kama unatusikia kabisa, yani ujue kwamba huyu mwanamke hatakuja kabisa kuja kukuchiti. Hawezi kuja kukuchiti kama kawaida yani. Basi Sylvie, kwa kumalizia malizia, labda tunajua kama tarehe 8 inataka kufika, ni kitu neno gani ambalo unalo la kufikishia wanawake wote ulimwenguni?
Wanawake wote tusimame yako kwanza, tujiamini na tuwe na umoja. Maana tupokuwa na umoja hatuwezi tukafika kitu. So tujiamini kwanza, alafu turidhike na maisha tunayo.
Kabisa.
Turidhike, tusiwe watu wenye tamaa. Yeah.
Na vipi unapangilia kutoka wapi siku hiyo?
Nina marafiki wengi wengi wengi. Yaani tunapanga vitu tofauti, mwenyewe nishachanganyikiwa.
Inaweza kuwa vizuri hata Indundi TV mkituita siku hiyo tuje hapa tu enjoy na sisi.
Nyo wanaume. Haiwezekani.
Sasa kwani hiyo siku kuna nini?
Amuhitajiki siku hiyo.
Kabisa. Basi mimi nashukuru kwanza kwa kuweza kunipa muda siku ya leo. Na asante sana kwa ujumbe ambao umeweza kuutoa na imani kwamba watu wameweza kusikia na wameweza kufurahia. Basi neno la mwisho kwa Indundi TV.
Nashukuru sana kwa kuniita. Asanteni sana.
Siku nyingine tukija kuhoji kwa sababu ya movie utatupatia muda.
Yeah, of course.
Asante sana.
Haya, asante pia.
Bana, kama kawaida, kama ulivyosikia hapo, nilikuwa na mwanadada Sylvie, tulikuwa tunazungumza naye, nipo zangu maeneo ya Bukirasazi. Kama tunavyojua wanawake wanajiandaa kwa sababu ya tarehe 8 mwezi wa 3. Tarehe 8 mwezi wa 3, na kama tunavyoona inataka kufika. Kwa hiyo ulimsikia hivyo alivyoongea, aliweza kuongea mambo mengi sana na kutoa shauri. Basi nasema asante sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi cha Mr. T ambacho ni kipindi cha kitaa. Basi nashukuru sana. Usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo wa kwanza. Mere ni sawa? Uko fresh. Mbona nikimbia Mary? Tarehe 8 nafika mwezi wa 3. Mbona nikimbia? Ungekuwa hata na ujumbe mdogo wa kufikishia wanawake wenzako. Haya. Hata basi tuzungumze na mama kidogo hapa tuweze kupiga naye story naye atuambie kutokana na tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni siku yao. Mama basi ungesema mama kidogo. Jambo mama.
Mimi sijui Kiswahili.
Basi na kiwazo tutashora kuvuga.
Uku kwezi kw'abakenyezi irya tariki igeze tuzogenda duhimbaze nyene turyoherwe, kandi urazi ko ari umunsi wacu, abashingantahe bategerezwa kubitwubahiriza.
Rero ni kubera iki rero muca mwigire hejuru y'abashinga nahe?
Oya, ntituja hejuru, no kubera ari umunsi w'iwacu nyene, nico gituma turyoherwa natwe batureke tunezerwe.
None mere ubu ufise na association urimwo y'abakenyezi?
Oya, ntayihari kabisa.
Kubera iki rero? Ni kubera ziri nyinshi ngaha.
Ni nyinshi ariko urumva sinabironkeye umwanya kuko maze igihe gito ngaha muri iki gihugu.
Ni kuvuga yuko ubu uzogenda na papa rero musohoke.
Nzagenda namufashe pe.
Sawa sawa mere, turashimye.
Haya.
Okay. Okay, bwana, kama ulivyosikia mama anakuambia atatoka na mtu wake, lakini wanawake wengine wanakuambia watatoka wenyewe. Bana, wamama wote ujumbe kwenu, natakiwa mtoke na wababa. Chukua mme wako kwenda naye, yani usimwache hiyo siku. Basi nasema asante sana kufuatilia kipindi changu. Bana, asante, nashukuru bana.